Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raha sio raha.
Raha.
5:20, maliza hiyo kwanza.
Lakini sasa
7:15 Yohana, twende.
Nasema yeye ndiyo njia ya ukweli na uzima. Sasa tukakuuliza utoe andiko uthibitishe katika Qur'an yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Kama hakuna, nyinyi ni waongo. Alafu
Roho na mwili, tabibu wa ajabu wewe Yesu. Baba, nashukuru.
46:9 Qur'an.
46
9 Qur'an. Tunamuuliza mtume wao anajua mwisho wake au hajui?
Aya 9.
Kwa nini? Ni watu wa Kristo. Yesu anaita wanafunzi wake watu wa Kristo. Watu wa Kristo. Kwa hivyo Yesu alijua watu wake wanaitwaje? Wa Kristo. Kumbe sio Wakristo walijiita Wakristo kwa Kristo, bali Yesu aliwaita.
Ine 25.
Wachungaji njoni, huyu aingie kanisani leo.
Ile.
Ahadi.
Yohana ngapi?
25.
Uongo. Mhubiri 7:27, sio kusikiliza tu kama kondoo. Kila kitu unasema amen, unapokea pokea. Wewe sikiliza vile Mungu anasema. Soma hiyo. Kitabu cha Mhubiri 7:27.
27 inasema hivi:
Mungu ametupa kweli zote, utajiri wa kuishi katika imani.
Imani.
Wale wanaopata hii Biblia kwa makini, hawataipotea na hautaona shaka wala.
kwa makini Soma hiyo andiko. Tazama asema Mhubiri.
Tazama asema Mhubiri.
Mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili.
Ati aliona hayo kwa kulinganisha Aliona hayo kwa kulinganisha
hili na hili. hili na hili ili kutafuta jumla.
Kwa hivyo ili kutafuta jumla inafaa kulinganisha.
Kulinganisha hili na hili.
Linganisha huyo mtumishi anayekuhubiria kanisani.
Linganisha Upate ukweli.
ili upate ukweli. Sio tu kwenda enda.
Karibuni sana wana wa Mungu mahali popote mlipo, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba nyote mu heri wa afya na Mungu ametulinda. Nawakaribisha sana kwenye kipindi chetu cha Warning Voice of Last Days. Nafikiri ya kwamba nyinyi nyote ni mashahidi ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea kufanyika na ministry inaendelea kufanya kazi ya ajabu ambayo Mungu amekusudia pamoja na ministry zinginezo ambazo zinaendelea. Sasa leo niko na taarifa nzuri kwenu ya kwamba tuko na mkutano pale Miritini, Mosaidi za Mombasa. Na mkutano huo ulipangwa ufanyike mwezi wa 9. Lakini huo mwezi wa 9 tukawa tumeshikana sana na mkutano wa Malindi. Nafikiri tulikaa karibu mwezi moja. Na ni jamaa tu mmoja ambaye alikuwa amejitolea kugharamikia mkutano huo, na baadaye mkutano huo haukuweza kufaulu. Sasa ilibidi nimwambie awache kwanza, alafu baadaye ndio tutakuja tupange. Sasa niliporudi Nairobi, akaniambia kwamba mkutano huo tayari unafaa uanze tarehe 4 mwezi huu. Na kusema kweli siwezi nikamwangusha, maana last time nilimwangusha. Kwa hivyo raundi hii sitaki tena nimwangushe. Na ni jamaa mmoja mwana matengelezo ambaye anahitaji pale paweze kuhubiriwa, na ikiwezekana pia kanisa ifunguliwe, na pia Waislamu ni wengi pale. Kwa hivyo tunaenda kufanya mkutano na Waislamu kina Abdul Karim na wengineo wa pwani. Kwa hivyo tunawakaribisha sana kwenye hiyo mkutano, na tunaomba Mungu azidi kuongoza na mzidi kutuombea tunapofanya kazi hii ya kipindi cha mwisho. Nafikiri ya kwamba kuwahubiria Waislamu sio kazi rahisi, na tena tulipojitolea kuwahubiria tunaona tunaelekea kuwamaliza kabisa, maana siku zote uongo haudumu na uongo unajulikana. Sasa hivi Waislamu wamekuwa waoga kuja kwenye mikutano yetu, wamekuwa na visababu. Tukiweka mkutano wanakuwa na visababu. Kwa hivyo wamebaki wachache ambao bado wanajitokeza. Kwa hivyo hawa wachache pia tunafaa tutumie hiyo nafasi vizuri kuweza kujadili nao, kuweza kuongea nao, tuwajulishe ukweli. Ndio sasa wasiseme ya kwamba nyinyi ni waongo ama mnaogopa. Hapana, wache idhihirike wazi kama vile ilivyodhihirika pale mlimani Karmeli, mlimani pale Eliya akiwa na watu wa miungu bahari. Sasa mkutano huo umesimamiwa na mtu mmoja, na mtu mmoja hawezi peke yake. Kama mjuavyo, sehemu za pwani nyumba ni bei kali, tunatumia fare na sisi wenyewe hatuna kitu kingine ambacho tunakifanya. Nyinyi peke yenu ambaye Mnatufuatilia katika mitandao, ndio mmekuwa mkisimama na sisi. Kwa hivyo tunapokuwa na shida tunakuja kwenu kama mjuavyo. Mungu amewapa pesa, amewabariki, amewapa kazi nzuri ili muweze kuonyesha umuhimu na shukrani kwa Mungu wenu kwa kufanya kazi yake. Na Mungu awabariki sana kwa wote, awabariki sana kwa wote ambao wamekuwa wakisimama na sisi. Na sisi tunasema ya kwamba asante na hatuna cha kuwalipa, ila Mungu mwenyewe atatulipa siku ya Kiyama. Kuna siku ya Kiyama wengi watavishwa taji ya mhubiri, lakini watashindwa walihubiri vipi? Kumbe kupitia uaminifu wao na pesa zao walizokuwa wanazitoa, basi waliweza kuhesabiwa kama wahubiri, maana pesa hiyo ilifanya wahubiri wakahubiri na wakafika mahali ambapo ilihitajika. Ndio naona Biblia inasema ya kwamba kipindi cha mwisho Injili inafaa ihubiriwe kwa haraka sana, tena inafaa ihubiriwe katika ulimwenguni kote. Naye Paulo anasema itahubiriwaje wasipotumwa? Kwa hivyo kuna watu wa Mungu ambao wamewekwa kuwatuma watumishi wa Mungu kuwahudumia kondoo ambazo zilizopotea. Sasa naomba tu kwa moyo mkunjufu nyote ambao mmekuwa mkishikilia imani hii, ambao mmekuwa mkitusupport katika kazi hii, ministry hii, na wasii tu kwa moyo mkunjufu tuweze kusimama na kazi hii, tusimame na ndugu yetu mmoja aliyejitolea kule Miritini, tuweze kusaidiana na yeye na tuweze kuendesha gurudumu hili, maana sisi wenyewe wahudumu wa Injili hatuna kitu chochote ambacho tunaweza tukasema ya kwamba tunaweza tukasimamia mkutano. Sisi wenyewe ni matajiri wa kiroho, lakini ni maskini wa mwisho wa kimwili. Sasa hatuwezi tukasema kwamba tutaweza kusimamia, bali Mungu amewatumia nyinyi, na Mungu ako na sababu ya kufanya hivyo. Maana huenda kama angetubariki na pesa, huenda hatungeifanya hii kazi, huenda matatizo na majaribu yangekuwa mengi, lakini Mungu aliruhusu hivyo. Kwa hivyo msione vibaya ama msianze kung'ung'unika kama wana wa Israeli, bali tuweze kujua ya kwamba ni kazi ya Mungu inafanyika katika kipindi cha mwisho. Maisha ya Mombasa, kama kwa mfano, wakati nilipokuwa naenda Malindi, nakumbuka nilifika Mombasa usiku na nikachukua nyumba hapo usiku, nililipishwa 1,000 usiku na sijakula na bado nahitajika niendelee na safari mpaka Malindi. Kwa hivyo unaona usiku huo nilitumia karibu 1500. Sasa naomba tu tuweze kushikana kwa pamoja kwa chochote ambacho wewe umebarikiwa nacho, 1,000, 200, 500. Naona hii channel iko na watu active ambao tukiweka fundisho letu watu karibu 200 au watu 200 peke yao. Mungu anatafuta watu ambao katika hao watu 200 ambao watasimama na kazi ya Mungu kipindi cha mwisho. Sikuwa miongoni mwa wale ambao nimewataja ya kwamba ni active katika kufuatilia neno la Mungu. Siwe miongoni mwao. Tuma hata 100, hata 200, 500 kwa ajili ya kusambaza ujumbe wa Mungu. Wapendwa, tunaishi kipindi cha mwisho. Hatuna wakati mwingine wa kupoteza. Pesa zetu ambazo tunazificha, ambazo tunaziweka katika maakaunti, mpenzi msikilizaji, kuna siku zitakosa thamani. Kuna siku tutazitupa barabarani. Kuna siku hazitakuwa na kazi. Maneno hayo watu wanasema kila siku, wengineo wanaona kana kwamba tunafanya mzaha. Lakini hata naye Luti alipokuwa anahubiria watu ya kwamba nchi itachomeka kesho, watu hawakukuwa na nafikichukulia serious. Walisema huyu ni mzee. Luti akawa kama achezaye machoni pao. Kwa hivyo na sisi injili hii ambayo tunahubiri machoni pa wengi, kuna makajeli na wajua kazi yao ni kukajeli tu na kusema he, nyinyi mnafanya biashara, nyinyi sijui mna vitu kama hizo. Kwa hivyo kuna watu kama hao kwa kila kizazi, na kusihi sana usiwe miongoni mwa hao, bali ujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, ujue kazi gani ambayo tunaifanya. Maana kama ingekuwa sisi ni matapeli, kama ingekuwa hatufanyi hii kazi, mungekuwa mnatuona online kila siku. Lakini kila siku tunahakikisha ya kwamba tumefika sehemu husika, sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Kwa mfano, tumekuwa Mwiki, tumeenda Kahawa West, tumeng'ang'ana Kahawa West, mkutano huo haukufaulu kwa sababu ya pesa. Maana hiyo sehemu Ni sehemu nzuri ya kuhubiriwa na kuna pia vikwazo vyake. Kwa hivyo ilikuwa na vikwazo mingi na pesa pia ikawa ni shida. Sasa nawasihi sana, pesa isirudisha injili ya Yesu Kristo nyuma, wala pesa isiwe ndio kikwazo cha wewe kulalamikia ama kung'ung'unika. Mungu hataki watu wa aina hiyo, bali Mungu anataka watu wenye mioyo ambayo imefunguka, mioyo ambayo iko wazi kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Nakumbuka pia Shetani aliahidi katika Early Writings 265.2, anasema ya kwamba atawashika watu kipindi cha mwisho na kuwa confuse ili wasifanye kazi ya Mungu. Ataleta vijisababu na atazuia kazi ya Mungu. Kwa hivyo wakati wewe unapolalamikia kazi ya Mungu na kusema ya kwamba sitoi, inaweza kuwa unatimiza ile andiko, shetani anaweza kuwa anakutumia wewe kipindi hiki na hauna habari. Kwa hivyo kuna watu ambao wanajua ya kwamba wako na pesa ambazo Mungu amewakabidhi, na hizo pesa si ya kwamba ni za kukusaidia wewe peke yako, la asha, bali Mungu amekupea, amekupima ili aone kama unaweza ukafanya kazi yake. Sasa nawasihi tu kwa moyo mkunjufu, tuachane na mambo mengineo ya watu wengineo. Acha wenye kusema komenti zingine, hata mimi sio lazima nifuatilie. Zingine, kuna zingine unaona tu huyu hakuna haja ya kumjibu. Watu kama hao tuachane na hao, lakini wale ambao wanaelewa kazi ambayo tunaifanya, wale ambao wanaona kwa kweli hatulali kila siku, wanaona kabisa, basi Mungu awajalie na awape mibaraka na azidi kuwapa moyo huo na mzidi kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo mkutano huo sasa hivi nafaa nitoke Saturday usiku na nahitajika nianze safari Saturday usiku. Sasa nitaendaje na sina hata heni? Tumetoka mkutano wa Mwiki. Mkutano huo wa Mwiki tulikuwa tunatumia hadi pesa zetu zenye tulikuwa nazo kidogo, maana pesa imekuwa ni matatizo kipindi hiki. Kwa hivyo naomba sana, sasa hivi mimi nimeishiwa, naomba tuweze kusaidiana, tuweze kusimamisha kuta za Yerusalemu ambazo zimebomolewa na Waislamu kule Mombasa. Na wasi sana kwa yoyote ambaye ako na kitu chochote, tuma tu kwa namba yangu ya 0706 351839, 0706 351839. Hiyo pesa unaweza ona ya kwamba ni mingi, lakini kuna siku wengi watatupa zaidi ya hiyo yenye wametoa. Kuna siku wengine hiyo pesa itakosa value, na tunaelekea kipindi kigumu sana. Kwa hivyo hakuna haja hizo pesa zitupe barabarani kesho, ni vizuri kuzitoa sasa hivi zifanye kazi ya Mungu inayojulikana. Mungu awabariki sana kwa wote wanaoelewa na wote ambao wamelipokea ombi hili. Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaonekania. Sasa tukipata pesa mzuri ambayo itaweza kutufikisha kule Mombasa na kuturudisha, itakuwa ni vizuri. Tukipata pesa ambayo itaweza kutulisha kwa muda wa wiki moja, tupige pale kambi, tununue bundles zetu, maana tunaenda live, sio vitu ati ya chini chini, hapana. Tunaenda live na tunaweka mahubiri hewani, watu wanaona nini inafanyika. Kwa hivyo tunaomba tushikane kwa mkono kwa pamoja, tuache manunguniko, tuache mioyo migumu kama ya wana wa Israeli. Naongea hivi maana najua kuna watu wanaolalamika hivyo, watu wenye nia hizo, na tunajua, lakini naomba usiwe miongoni mwao. Sasa sitaongea mengi, bali ombi langu limefika kwenu, na naomba Mungu pia aweze kujibu ombi langu. Tuamini na tuombe, alafu ujioji moyoni. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa maana imekupendeza sisi kuwa hai siku ya leo. Tunasema ni asante na tunashukuru jina lako. Tunaomba utusamee makosa yetu, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tazama, Yesu Kristo alisema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Mungu, wakati umewadia ambapo sasa tunaendelea na hiyo kazi ambayo mwanao aliweza kutupatia. Mungu, tunahitajika kwenda katika nchi ya Mombasa. Sehemu hiyo inafaa kuhubiriwa, lakini hatuna pesa za kutusafirisha wala za matumizi. Tunaomba Mungu uweze kufungua mioyo ya watoto wako, ukaguze watoto wako wote ambao uliwachagua, wote ambao wanapatikana kwenye kitabu cha uzima, Wanaoielewa kazi hii ya mwisho ya kipindi cha mwisho, Mungu wafungulie mibaraka yao, waguze mioyo ili waweze kusimama na kazi yako kipindi cha mwisho. Shetani hana nguvu wala hana uwezo wa kuzuia kazi yako kwa njia yoyote, wala pesa isiwe ndio sababu ya kutokuendeleza injili yako, bali tunaomba uingilie kati na mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo, na yatendeke pia kwa neno lako, pamoja na watumishi wako, zidi kuwaonekania na kuwafungulia milango. Simama nasi, jibu maombi ya watoto wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana, na tupatane kwa viwanja jioni pale Grogan. Tunaendelea na injili ya Mungu, hakuna kulala. Mungu awabariki sana na tufanye kwa moyo.
Mimi nimesema nyinyi ni wa Kristo. Hebu shika maiki, shika maiki. Usikimbie, usikimbie. Kwa kuwa nyinyi ni wakina nani? Wa Kristo. Mujibu wa Qur'an. Nasemaje?
Swali yangu ilikuwa huyo mtoto ametoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo ni wa Mungu.
Ah. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ametoka
Hiyo kitabu.
Hii kitabu hiki ni majibu kwa pastari ya mkorofi kutukana dini yetu.
Kwa hivyo ni jambo la nini?
Kitabu inatukana dini yetu.
Ndio naona inatukana mpaka inasema Yesu alikuwa
mrogi, alikuwa sijui nini. Jamani, Hizi tumeikataa.
hiyo sio kitabu yetu. Rudishia.
Tumesha hata nimewapa hiyo.
Rudishia kwa Kitabu.
Kitabu. Yeo.
Mwandamo wa mwezi ndio au Sabato.
So haitakikani watu wafanye nini?
Wahukumiane.
Ukitaka kwenda Jumapili ukitaka kwenda Jumamosi Monday Tuesday kila siku unataka usifanywe nini?
inakuwa ni Sabato yako, ni yako, ni yako, yako, Usiulizwe.
Na kwa nini hawa wana
Wewe ni manyani Wadhalilifu.
Wa nini? Kwa sababu walifanya nini?
Waliasi sheria ya Sabato.
Kumbe mtu akiharibu Sabato anakuwa nini?
Anakuwa nyani.
Sisi kama tukiangalia tu hapa nyuma tunaweza ona mkia. Mwalimu. Yaani Korani na mambo.
Kwa hivyo wachunge wasije wakawa nyani.
Mwalimu wangu. Wachunge hao watu.